Wachanganuzi wanapoongea wanasema ya kwamba haki ya waathiriwa haijapatikana, lakini sisi kama waathiriwa tunasema ya kwamba haki yetu haiko inapatikana hawa watu watatu wakiwekwa ndani. Ni kwa maana Victim Witness Protect section walipokuja tukawauliza, wakasema ya kwamba hata trust fund ilikuwa imeisha, hakuna trust fund. Kwa hivyo kile kitu walikuwa wanategemea pengine wangeweza kulipa ama kulipa ridhaa ilikuwa pesa kana kwamba hawa watatu wangepatwa mali yao ingekuwa seized, hiyo ndio ingepatikana. Ninauliza, mali ya Wakenya watatu ingewezekanaje kulipa 650,000 people?
Vile kesi hii ya ICC imekwisha kupitia rais wa nchi hii, kwa sasa anaweza kufanya kazi na kuweza kuchunguza mambo ambayo imebaki kutoka kwa resettlement, ili tuweze kupatiwa haki katika ile mashamba, tuweze kuwa resettled pamoja na watoto wetu, tuweze kuwasomesha na tuweze kujifanyia kazi kama watu wale wengine.
Tunaomba zaidi hata ile kesi ambayo imebaki katika ICC ambayo ni ya makamu wa rais ambaye ni Deputy President William Ruto na Joshua Arap Sang. Tunaomba ya kwamba hata na hiyo kesi itupiliwe, na kama Bensouda anatusikiza, kama sisi ambao ni waathiriwa ambao waliathiriwa katika 2007, hiyo kesi aitupilie mbali na aweke Wakenya wetu huru ambao wamebaki huko.